Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Agosti 30 mwaka wa 2025. Mada ya leo inasema weka hatia yako chini ya msalaba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Weka hatia yako chini ya msalaba. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 aya 7. Neno la Mungu linasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Huzuni, wasiwasi, kutoridhika, majuto, hatia na mashtaka, vyote hivi vina mwelekeo wa kuvunja nguvu za uzima na kukaribisha hali ya kudhoofu na mauti. The Ministry of Healing, ukurasa wa 241. Hisia ya hatia sharti isalimishwe chini ya msalaba wa Yesu pale Kalvari. Hisia za dhambi zimetia sumu chemchemi za uzima na furaha ya kweli. Sasa Yesu anasema, nitwike mimi zote, nitabeba dhambi yako, nitakupatia amani. Usiendelee kuharibu heshima yako, kwa kuwa nimekununua kwa gharama ya damu yangu mwenyewe. Wewe u wangu. Nitaimarisha nia yako iliyodhoofika. Nitayaondoa majuto ulio nayo kwa sababu ya dhambi. Basi geuza moyo wako wa shukrani uliojawa na hofu kutokana na mashaka, na ulishikilie tumaini lililowekwa mbele yako. Mungu anaukabili moyo uliovunjika na kupondeka. Anakupatia msamaha bure, anajitolea kukuwasili katika familia yake. Kwa neema yake akusaidia udhaifu wako, na Yesu mpendwa atakuongoza hatua kwa hatua, ikiwa tu utaushikilia mkono wake na kumruhusu yeye akuongoze. Shetani anatafuta kuhamisha akili zetu mbali zaidi na msaidizi mkuu, ili kutuongoza kufikiria juu ya uharibifu wa roho. Lakini ijapokuwa Yesu anaona hatia za wakati uliopita, anaongelea msamaha, na tusimvunjie heshima kwa kutilia shaka upendo wake. Ikiwa unajihisi mwenyewe kuwa mwenye dhambi mkuu, Yesu ndiye hitaji lako, Mwokozi mkuu kabisa. Inua kichwa chako juu na umtazame mbali, mbali na dhambi yako, kwa Mwokozi aliyeinuliwa, mbali na mng'ato wa nyoka katili mwenye sumu kali, hadi kwa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Amechukua mzigo wa hatia yetu, atauchukua mzigo kutoka kwenye mabega yetu yaliyochoka. Atatupatia pumziko. Atauchukua pia mzigo wa masumbuko na wa huzuni yetu. Anatualika tumtwike masumbuko yetu juu yake, kwa maana ataubeba juu ya moyo wake. Mind, Character and Personality, Volume 2, ukurasa wa 451 na 452. Injili inapopokelewa katika usafi na uwezo wake, ni tiba kwa magonjwa ambayo chanzo chake ni dhambi. Jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Malaki sura ile ya 4 aya 2. Upendo ambao Yesu anaueneza katika kiumbe kizima ni nguvu iletayo uzima. Kila sehemu muhimu ya ubongo, moyo na neva huvigusa kwa uponyaji. Kwa hiyo nguvu za juu zaidi za kiumbe Zinaamshwa ili kufanya kazi. Unaiweka nafsi huru dhidi ya hatia na huzuni, wasiwasi na masumbuko ambayo huangamiza nguvu za uzima. Inatuletea hali ya kuwa shwari na utulivu. Inaotesha furaha moyoni ambayo hakuna kitu cha kidunia kinachoweza kuiharibu. Furaha katika Roho Mtakatifu aletaye afya na furaha itiayo uzima. The Ministry of Healing, ukurasa wa 115. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, hii ni Agosti 30, mada ikisema weka hatia yako chini ya msalaba. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo imekuwa nasi sasa na hata milele. Amina.